Basi kwa siku ya leo naomba tufungue kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa 31 hadi ule mstari wa 43. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31 hadi ule mstari wa 43. Mahali hapa maandiko yametungwa hivi: basi kanisa likapata raha kote katika Yudea na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Wakati Petro alipokuwa akizunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo alikuwa amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, inuka ujitandikie. Mara akainuka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Wakati walipokwisha kumwosha, wakamweka orofani. Kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa. Nao wanafunzi wakasikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, njoo kwetu pasipo kukawia. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, inuka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi, akampa mkono akamwinua. Hata kisha akawaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao akiwa hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Mstari wa 43. Basi Petro akakaa siku kadhaa huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mistari mingi kidogo kwa lengo la kukamilisha habari hii. Ukisoma kwenye mstari ule wa 31 unaona kabisa inazungumzwa habari ya kanisa. Maandiko yanasema basi kanisa likapata raha kote katika Yudea na Galilaya. Maanake Yudea na Galilaya kwa sasa tunaweza tukaihesabu kama ni wilaya ya Mbalizi. Tunaweza tukahesabu kama ni jimbo la kusini magharibi. Maanake Biblia inaposema kwamba kanisa likakuwa kwa raha na kuongezeka katika Yudea yote na Galilaya, maanake kanisa likakuwa kwa raha katika jimbo la kusini magharibi na wilaya ya Mbalizi au KMT, kanisa la Mlenga Tanzania. Kanisa likawa limekuwa na kuongezeka kwa raha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa linapokuwa na kuongezeka kwa raha, maana yake hata maeneo yanazidi kupanuka. Maana yake hata eneo la utawala linazidi kupanuka. Maana yake tunaposema kwamba wilaya ya Mbalizi, maana yake tunazungumza habari ya Umalila, tunazungumza habari ya hapa mjini, tunazungumza habari ya pembeni huko Mshewa, si wapi. Maana yake watendakazi ambao wanakuwa ndani ya wilaya wana nafasi kubwa ya kutembelea katika eneo wanaliongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa linapozidi kukua, Biblia inasema kwamba likazidi Yesu asifiwe. Walikuwa wanajisikia amani wakiketi ndani ya kanisa, maanake kanisa lilianza kwa udogo sana. Sasa kadri linavyozidi kukua, kadri linavyozidi kupanuka, Biblia inasema kwamba raha ilitawala katika kanisa hilo. Raha ilizidi kuongezeka katika Galilaya na Yudea yote, maanake raha ikazidi kuongezeka katika jimbo la kusini magharibi, raha ikazidi kuongezeka katika wilaya ya Mbalizi, raha ikazidi kuongezeka katika wilaya ya Chunya, raha ikazidi kuongezeka katika wilaya ya Marangu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tafsiri yake ni upendo ambao ulikuwa unaonekana ndani ya kanisa. Maanake kanisa lilikuwa linaonyesha upendo kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika kanisa lao. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mipango ambayo walikuwa wanaipanga ilikuwa inapangika katika umoja wa hali ya juu sana. Maanake mipango ilikuwa inawekwa na kwaya, mipango ilikuwa inawekwa na idara, mipango ilikuwa inawekwa na wilaya, mipango ilikuwa inawekwa na jimbo, ilikuwa inafanyika katika upendo wa hali ya juu sana. Maanake raha ilizidi kuongezeka katika Galilaya na Yudea, kanisa likazidi kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama ilikuwa ni Mbalizi tu hapa, kama ilikuwa ni Galilaya, tunaona kabisa kuna vijiji vinaongezeka. Ilikuwa ni Mlei peke yake, ilikuwa ni kanisa peke yake, ilikuwa ni Yeriko peke yake, tunaona kabisa inaongezeka nyingine. Ilikuwa ni Sarara peke yake, tunaona kabisa inaongezeka Sarara nyingine tena, tunakuwa na Sarara A, tunakuwa na Sarara B. Maana yake raha inazidi kuongezeka ndani ya kanisa, raha inazidi kutawala ndani ya kanisa, maana yake upendo umetawala ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake raha inatengenezwa na upendo. Maana yake upendo unapotawala ndani ya kanisa, mtu akija kanisani atajisikia raha kukaa kanisani. Mtu akija kanisani kwenye ibada atajisikia raha kukaa kwenye ibada. Upendo ukiondoka ndani ya kanisa, raha haitakuwepo tena. Upendo ukiondoka ndani ya kwaya, raha haitakuwepo tena. Raha ikiondoka ndani ya wilaya, upendo hautakuwepo tena. Maanake kanisa lina kila sababu ya kutafuta Wakristo wanaokuja ndani ya kanisa wanatakiwa raha. Maanake Mkristo huyu anayeingia hapa ndani aone popote alikokuwa ilikuwa ni sifuri, ila baada ya kuingia kanisani kuna vitu anapata. Kama kuna sehemu alikuwa amepungukiwa, aone kabisa anajaziliziwa. Kama kuna sehemu alikuwa amekata tamaa, tuone kabisa anainuka. Kama kuna sehemu alikuwa ameumizwa, tunaone kabisa amani inarejea. Kama ndoa ilikuwa inayumba, tuone furaha ya ndoa yake inazidi kuonekana. Maana yake kanisani raha imetawala. Kwa nini? Upendo ndani ya kanisa umezidi kukua. Amen, amen, amen. Sasa ukiendelea kusoma kwenye huu mstari wa 32, Biblia inazungumza habari ya mama mmoja ambaye alipewa jina la Ainea. Maandiko yanasema hivi, Petro akiwa anaendelea kutembelea kanisa baada ya kuanza kukua, Petro anaanza kutembea sehemu moja hadi nyingine, anaanza kutembea sehemu hadi nyingine. Maandiko yanasema hivi, akawashukia na watakatifu waliokuwepo Galilaya pamoja na Yudea, lakini mtu wa kwanza ambaye alikutana naye ni Ainea. Maandiko yanasema kwamba Ainea alikuwa amepooza kwa muda wa miaka mingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ainea alikuwa amepooza, na huku maandiko anasema Petro aliwashukia watakatifu. Maanake Ainea alikuwa ni mtakatifu, sio? Kwa mujibu wa Biblia, kama Ainea alikuwa ni mtakatifu, Petro anaondoka kwenda sehemu moja hadi sehemu nyingine. Maanake yawezekana huyu Petro kuna vitu alikuwa anavitumia kwa ajili ya kusafiri. Yawezekana alipanda na punda, yawezekana alitembea, yawezekana alitumia usafiri wa namna mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwashukia watakatifu wengine. Kuna watumishi wa Mungu wanatoka jimboni watataka kuja hapa Galilaya. Maanake ili waweze kufika Galilaya kuna usafiri ambao watautumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Petro hakumwombea Ainea, ila alitamka. Petro hakumwombea Ainea, ila alitamka. Maanake kwa nini Petro alitamka kwa Ainea?
Yamekusumbua kwa muda gani? Kama ni magonjwa yamekusumbua kwa muda gani? Wamekuombea kwa muda gani? Na kwa nini haujapokea uponyaji? Kama ni ndoa kuyumba, familia inasumbua, umeomba kwa muda gani? Kama Biblia inasema kwamba Petro aliwashukia watakatifu, maanake ndani ya kanisa tunawakuta watakatifu. Upo kanisani miaka na miaka, lakini una changamoto za maisha. Upo kanisani miaka na miaka, madeni yanakuandama. Upo kanisani miaka na miaka, unaona kabisa magonjwa yanakuandama. Unaomba, wanakuja wachungaji, wanakuja wainjilisti, wanaomba, lakini hakuna kinachotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Petro akawashukia watakatifu. Baada ya kuwashukia watakatifu, akakutana na Ainea, alitamka, hakuomba. Maana katika maisha ambayo tunaishi kuna changamoto zingine tunatakiwa tu kutamka, sio kuomba. Lakini mpaka umefikia kwenye hatua ya kutamka, maanake kuna sehemu umejiteketeza, kuna sehemu umejikama, kuna maisha umejibadilisha. Maanake umeuvua utu wako wa kale, umeondoa maovu yako yote, umeamua kuuvaa mtu mpya. Maanake Kristo yupo ndani yako, umetengeneza ushirika wako na Mungu. Kuna vitu vingine vinaachiliwa kwenye maisha yako kwa lengo la kutimiza kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Ainea kupooza kwake sio kwamba lilikuwa ni tatizo. Kupooza kwa Ainea lilikuwa sio tatizo. Kupooza kwa Ainea lilikuwa sio tatizo. Shida inakuja, Yesu anataka kudhihirisha ukuu wake kwa kupitia njia gani? Yesu anataka kudhihirisha matendo yake makuu kupitia kwa nani? Kuna tatizo umekaa nako miaka mingi, lakini unaona kabisa haujatenda dhambi, unaona kabisa hauna changamoto yoyote ile, una ushirika mzuri na Mungu. Ha. Kuna kitu kinaweza kikaachiliwa kwenye maisha yako, sio kwamba kwa sababu una matatizo, no. Kuna kitu kinaweza kikaachiliwa kwako kwa ajili ya utukufu wa baadaye. Amen. Amen. Petro alipowashukia watakatifu, maana yake Mungu alikuwa amemtengenezea connection na Ainea moja kwa moja, kwamba panapofika hatua ya kutamka mambo, Petro akatamke kwa Ainea. Maana yake kulingana na utakatifu aliokuwa nao Ainea. Tafsiri nyingine, Ainea alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasema kwa nini Ainea? Kwa nini sasa kama alikuwa ni mtakatifu wa Mungu, kwa nini sasa matatizo yalimwandama? Kwa nini sasa apooze miaka yote hiyo? Kwa sababu alikuwa ni mtakatifu wa Mungu. Kwa nini Mungu asingechukua nafasi? Maanake Mungu alikuwa amemwacha Ainea akae pale ili Sauli aweze kujifunza vitu. Ukisoma kule nyuma, ukisoma huku nyuma, ukisoma huku nyuma, Biblia inasema kwamba Sauli alikuwa ni mtu aliyepambana sana na watumishi wa Mungu. Sauli alikuwa ni mtu aliyekuwa anaua watumishi wa Mungu. Maanake wanaoitwa mitume, wanaoitwa watumishi wowote wale, wakikutana na Sauli aliwaua. Sasa ukiendelea huko mbele, Sauli alianza kukutana na neema. Sauli alianza kukutana na neema. Tunaona kabisa inafika hatua Sauli anaamua kuokoka. Sasa baada ya Sauli kuokoka, kwa nini Sauli anaokoka? Ni baada ya kuona matendo makuu aliyoyatenda Mungu. Sauli akaanza kuamini, akaanza kuamini, akaanza kuamini, akaanza kuamini. Tunaona kabisa kule mbele Sauli naye anageuka kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ukisoma kwenye mstari wa kwanza, ukisoma kwenye mstari wa kwanza inazungumza habari ya Sauli kwamba namna gani Sauli aliweza kuokoka, ni namna gani Sauli aliweza kuokoka, ni namna gani Sauli aliweza kubadilika. Maana yake baada ya Sauli kubadilika, ilitakiwa aonekane mtu anatenda kazi na anaonyesha matendo makuu ya Mungu. Sasa matendo makuu ya Mungu yanaonekana kwa nani? Tunaona muujiza wa kwanza kabisa, Petro anatamka, haombi, anatamka, anasema Ainea, inuka, jikung'ute, katandike godoro lako, ondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Petro alipoendelea na safari yake ya kuendelea kuwatembelea watakatifu waliokuwepo kwenye ule mji, Biblia inasema kwamba ilifika hatua akakutana na mwanamke mmoja, Dorcas,
Tabitha. Tabitha naye Biblia inasema kwamba alikuwa amekufa kwenye ule mji. Sasa ndugu zake, rafiki, majirani walikuwa wanalia. Sasa kwa sababu hao watu walikuwa wanatambua kazi anayoifanya Petro kwenye ule mji, walimfuata Petro moja kwa moja, na Petro hakuomba. Petro hakuomba kwamba tunakuomba, walimsihi Petro, tunakusihi twende nyumbani kwetu, kuna shida. Kwa sababu wale watu walikuwa na connection na ya nguvu ya Roho Mtakatifu pamoja na Petro. Petro hakusita wala hakudadisi. Hakudadisi kwa sababu gani? Kwa sababu aliwashukia watakatifu. Hakudadisi kwa sababu gani? Aliwashukia ndugu zake. Hakudadisi kwa sababu gani? Aliwashukia watu ambao wapo kama yeye.
Manake wangekuwa tofauti, wangekuwa na tofauti ya kimtazamo, wangekuwa na tofauti ya kiimani,
Yawezekana Petro angeanza kuwauliza maswali. Yawezekana Petro angekaa nao kwanza kabla hawajaondoka kule walikokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maana kuna mtu mwingine anasema Bwana, twende sehemu fulani, lazima aanze kujiuliza, wewe sehemu fulani kufanya nini? Kuna nini? Kuna kitu gani? Hebu nieleze, kuna issue gani huko ambapo unasema twende? Kuna mtu mwingine kwamba bwana, njoo nifuate, twende sehemu fulani, hata haulizi maswali, unamfuata tu. Kwa nini unamfuata? Kwa sababu kuna connection kati yake na wewe.
Ndio maana kuna vitu vingine vya matamko, kuna vitu vingine vya kuomba. Lakini ukiona umefika kwenye hatua ya matamko, ujue kwamba kiwango chako cha imani kimezidi kupanda. Muunganiko wako wa Roho Mtakatifu umekaa sawa. Maanake kinachotukwamisha washirika wengi, tunasali lakini connection ya Roho Mtakatifu haipo. Tunasali, tuko kanisani kwa sababu ni Jumapili, tunatakiwa kuwa kanisani. Ndio maana kuna vitu vingi tunavifanya, kama ni sadaka tunatoa sana, lakini unaona kabisa maisha yetu ni yale yale. Unaona kabisa sadaka tunatoa sana, lakini laana ziko pale pale. Sadaka tunatoa sana, magonjwa yako pale pale. Manake sadaka tunazozitoa hazina connection na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu ameshindwa kutuunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani usije kama desturi, manake unapokuja kanisani uwe na sababu. Uwe na sababu. Kwa mfano tu leo, uwe na sababu ya kuja kanisani leo, kwamba nimekuja kanisani leo, kuna kitu nataka. Amen. Nimekuja kanisani leo, kuna kitu nataka. Kuna kitu nataka Mungu anifanyie. Manake usipokuwa na sababu za kuja kanisani, utakuja kanisani hakuna kitu utakiona. Ndio maana mtu yoyote aliyekuja kanisani akiwa na sababu lazima atendewe. Lazima Mungu amuonekanie. Lazima Mungu amsikilize. Kwa nini? Amekuja kanisani ana kitu ndani yake. Kuna mwingine amekuja kanisani kwa sababu yeye anaimba kwaya, nataka nikaimbe ibadani. Akiimba hana muda na vitu vingine. Kuna mtu amekuja kanisani ili nipige kinanda. Akipiga kinanda hana shida na vitu vingine, amekaa kwenye mti anapiga stori, anaongea. Kuna mtu mwingine amekuja kanisani ili asome somo la kwanza, kwa sababu jana walimwambia utasoma somo la kwanza. Sasa kwa sababu walimwambia utasoma somo la kwanza, amekuja ili asome somo la kwanza. Akisoma somo la kwanza, vitu vingine hana shida navyo. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu mwingine amekuja ibadani hapa, asipoimba lazima aumie. Asipoimba lazima mchungaji awe na la kujibu, haujatupa nafasi ya kuimba. Kwa nini? Hajapewa tu nafasi ya kuimba, imekuwa ni kesi kwa mchungaji, imekuwa ni kesi kwa mwendesha ibada. Yaani sisi tumefanya mazoezi Jumanne, tumefanya mazoezi ya Alhamisi, alafu Jumapili hatujaimba. Manake kumbe hata Jumanne alikuja kwenye mazoezi sio kwa ajili ya Mungu, alikuja kwa ajili ya Jumapili. Amekuja
Alhamisi, kwa ajili ya Jumapili, sio kwa ajili ya Mungu. Maanake asipoimba roho lazima itamuuma. Sasa akisimama mwenyekiti kwenye hayo mazoezi akasema, jamani, leo tunaimba dakika 10, alafu muda unaobaki tunaomba, huyo mtu atakwazwa, huyo mtu atakwazwa kabisa. Na unaweza kushangaa anaileta na kwaya kabisa. Sisi tumekuja kuimba, sio kuomba. Kama ni kuomba, sisi zipo siku za maombi, zipo siku za maombi. Amen. Amen. Wapo watu wapo hivyo. Maanake wewe umekuja kanisani, ni kitu gani umekibeba ndani ya moyo wako? Ni kitu gani umekuja nacho? Sadaka ulioibeba, sadaka ulioishika, umeishika sadaka ukiwa umebeba kitu gani? Yaani sadaka yako imebeba kitu gani? Sadaka yako. Ukisoma kwenye kitabu cha mambo ya Walawi, ukisoma kitabu cha mambo ya Walawi, utakutana na habari za kina Haruni, jinsi walivyotoa sadaka. Kuna sadaka walikuwa wanatoa, anasema kabisa hii sadaka ninayotoa ni sadaka ya ondoleo la dhambi, hii sadaka ninayotoa. Alafu hii sadaka ninayotoa ni sadaka ya upatanisho na Mungu wangu. Nilitenda dhambi akatengana na mimi. Sasa natoa hii sadaka ili niweze kupatana na Mungu wangu. Natoa hii sadaka ili niweze kupatana na wanakwaya wenzangu. Natoa hii sadaka ili niweze kupatana na ushirika wangu. Natoa hii sadaka ili niweze kuwa na ushirika na madhabahu ya Galilaya ambayo ni madhabahu inayoendelea. Maanake kupitia sadaka wakina Haruni walitoa. Tunaona kabisa inazungumzwa habari ya ng'ombe kwamba walichinja ng'ombe kwa sadaka ya ondoleo la dhambi, walichinja ng'ombe wengine kwa sadaka ya ondoleo kwa sababu ya upatanisho, walichinja hata mbuzi kwa ajili ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kwenye Agano la Kale kwamba walikuwa wanapaka hata damu kwenye sehemu zao kama sehemu ya upatanisho. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na kitu walichokibeba kwa zile sadaka ambazo walikuwa wamezitoa. Maana usibebe sadaka kama jinsi ulivyo. Petro anapokutana na ile maiti, kabla hajaenda kwenye ile maiti, wakiwa wanaendelea kutembea, wakiwa wanaendelea kuzungumza, Petro alikaa kimya, huku wajane wakiwa wanasema, wanazungumza matendo makuu ya Dorcas. Wanaonyesha kabisa, ona kanzu alizokuwa anashonea, ona nguo alizokuwa anashonea, ona mambo aliyokuwa anayafanya. Maana yake wale watu walikuwa wanalia sio kwa sababu ya Dorcas ameondoka, walikuwa wamelia baada ya Dorcas kuondoka watafanya nini? Amen. Amen. Maana baada ya Dorcas kuondoka, kuzikwa, watafanya nini? Baada ya zile kanzu kuchoka na kuchakaa na Dorcas hayupo, watavaa kitu gani? Maanake kwenye ule mji hakuwepo mtu mwingine aliyeweza kuwashonea wale wajane na wale wazee kanzu. Maanake alikuwepo mwanamke mmoja tu anaitwa Dorcas. Huyu aliweza kuwatunza wamama mahali pale, aliweza kuwatunza wahitaji wa mahali pale. Maanake Dorcas amelala, ameondoka, hayupo. Kinacholia ni kile alichokitenda, kinacholia ni kile alichokifanya. Mshike mkono jirani yako, mwambie siku ukiondoka nini kitalia kwa watu? Yaani mtu mwingine tu hata ugali maharage ananyima watu. Ugali maharage, wali maharage ananyima watu, wali maharage ananyima watu. Yaani ndio maana Biblia inasema kwamba mtu yoyote ambaye ameukunja mkono wake hawezi kutoa. Kwenye Luka, ukisoma kwenye kitabu cha Luka 22:6 pale anasema kwamba hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapokea kwa kadiri ya kujazilizwa na kujazilizwa. Maana yake mtu anayetoa ndiye atakayepokea. Maana yake sasa wewe kama hauwezi kutoa, hauwezi ukapokea. Amen. Amen. Roho ya umimi imewafanya watu wakwame kwenye maisha, wawe pale pale, hawawezi wakapiga hatua. Hakuna kinachoendelea kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu roho ya umimi imewakalia. Yaani unapokuwa mchoyo kwa Mungu, unapokuwa mchoyo kwa watu wengine, na watu wengine wakasema kwamba bora mimi nikamtolee Mungu kuliko kumtolea mwanadamu. Yaani mwanadamu huyu unayemuona umemnyima wali maharage jioni, alafu asubuhi umebeba milioni 1 unakuja nayo kanisani. Ukijua kabisa kanisani naenda kumtolea Mungu. Aliyekuja kuomba wali maharage alikuwa ni mama Jane, alikuwa ni bibi sijui nani. Maanake bibi fulani umemnyima wali maharage, alafu umebeba 500,000 unakuja kuileta madhabahuni. Biblia inasemaje? Inasema Kwa kadiri mlivyowatendea hao, mlinitendea mimi. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo kwamba nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa uchi ulinivika. Ni lini Mungu ulikuja ukiwa uchi nikakuvisha? Anasema kwa kadiri mlivyowatendea watu wengine, manake ulinitendea na mimi. Kwa tafsiri nyingine sasa kwamba Mungu hayupo mbinguni, Mungu tunaye hapa. Amen. Kuna watu hawajanielewa. Wanasema sasa, unasemaje Mungu yupo hapa wakati Mungu yuko mbinguni? Kama Mungu yuko mbinguni, asingesema kwa kadiri mlivyowatendea hawa mlinitendea mimi. Maana yake hawa ambao wanatuzunguka, hawa ambao tunaoishi nao, Mungu ndio yupo kwao. Maana yake Mungu yupo hapa, ila yupo ndani ya watu fulani fulani. Sasa wewe usipokee watu kwa kawaida kawaida, usione kabisa huyu mtu ni mhitaji. Anaweza akaja mtu mhitaji kanisani hapa, mkasema kabisa hatuna muda leo, leo tuna sahani nyingi sana, leo tunajenga wilaya sio na kitu gani, alafu yule mhitaji akaondoka, msimsaidie. Kwa kadiri mlivyowatendea wale, mlinitendea mimi. Amen. Amen. Kuna watu wanahitaji kutembelewa na Mungu. Mungu anawatembelea, wameshindwa kumtambua kama huyu ni Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameona wamekuja watu wenye mwili wa nyama, tena wanaowafahamu, tena wanaowafahamu kabisa, wamewafukuza hata malangoni. Ndio maana kuna kichaa wengine, kichaa ni mtu mmoja wa kuwa naye makini sana. Kichaa, yaani Mungu alivyo huwa hapiti kwa vitu vilivyojikamilisha. Mungu anapita kwenye vitu vinyonge. Mungu anapita kwenye vitu vinyonge, yaani vile ambavyo unaviona wewe hivi havistahili, yule unayemuona kabisa kwamba huyu si kitu, hapo ndipo Mungu anapopitia. Ndio maana anasema hivi, kwa kadiri mlivyowatendea wale, mlinitendea mimi. Nilikuwa uchi, tajiri anaweza kawa uchi. Nilikuwa na njaa, tajiri anaweza kawa na njaa. Nilikuwa na kiu, tajiri atakuwa na kiu. Ana milioni 1 iko mfukoni, akisikia tu ananunua maji anakunywa. Nguo akaona nguo imechakaa, anaenda kununua nguo nyingine, anachukua hela mfukoni. Lakini kuna huyu mtu ambaye hana uwezo wowote, yaani nguo ikiisha, mawazo yanaanza, nguo yangu imeisha, nafanyaje? Huko ndiko Mungu anakopita, ambapo wewe unaona kabisa hakuna hakustahili, ambapo unaona kabisa wewe hakuna thamani, na kanisa limerogwa, kanisa limerogwa. Hata hapa tukisema aje kichaa aingie hapo, alafu aje akae hapa, sidhani kama mtakaa nyinyi, mtahama. Anatoka kichaa anakuja anakaa kwenye kiti hiki hapa, sidhani kama baba utakaa, lazima utahama. Alafu unaona kabisa huyu kichaa amekaa kwenye kiti na chawa wanamtembea, alafu anakugusa mabega, unaona kabisa na chawa anapita hapa. Kwa kadiri mlivyowatendea hao, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kitu gani kitakubeba? Hata siku hii hapa ukiumwa, yaani kitu gani kitamkumbusha mchungaji kuja kuomba kwa ajili yako? Umelala upo ifisi, huwezi ukajiombea wewe. Ni kitu gani kitawashawishi hawa washirika wote kuja kuomba kwa ajili yako? Jiulize tu mwenyewe, ni kitu gani kitakubeba kuja kuomba kwa ajili yako? Siku umefunga mashine za kupumulia, unataka kukata roho. Sasa watu wamekuja wamekuzingira, wanataka waanze kumpa Mungu sababu za wewe kuwa hai. Watampa Mungu sababu gani? Ya kuiba waume za watu, ya kuiba wake za watu, ya kudokoa sadaka kanisani, ya masengenyo kanisani. Yaani sasa tumejipanga, tunaanza kuomba, Baba, tunataka kurudisha uhai wako, tunataka Mungu akurejeshe kwa sababu kuna kazi hujamaliza kuzifanya. Sasa hapo ghafla Mungu anashuka, anatuuliza, mnataka nimrudishe huyu ili afanye nini? Tunaanza kutafuta, tunakuja kanisani.
Hivi vyuma alichangia hata 200, unakuta haipo. Unaangalia haya mabomba, alitoa labda hata 500 kwenye mabomba haya, unakuta hamna. Labda kwenye kudeki kanisani, deki kanisani, hadeki kanisani. Labda kuna kitu anafanya ndani ya kanisa, hata kufuta madirisha labda unakuta hamna. Sasa Mungu amekuuliza, amekuweka kikangoni, unataka nirejeshe uhai wake ili afanye nini? Niambie, nipe sababu. Wasekondari wanafahamu, wakifika kwenye mambo ya debate, tulikuwa tunasema money is better than what? Eh? Than education, sio? Sasa kulikuwa na watu wa kupinga na watu wa kusupport. Sasa opposition side nao walikuwa wanatetea hoja zao kwamba when we say money is better than education, walikuwa wanatoa tips zao. According to these tips, we are sure that money is better than education. Na watu wa opposition side nao wanatoa vya kwao, watu wa kusupport nao wanatoa vya kwao, alafu tunaangalia waliotoa tips nyingi, alafu judge anatoa results kwamba sasa kwa tips hizi opposition side wamepata kadhaa na hawa huko wamepata kadhaa. Kwa hiyo jibu ni money is better than education. Sasa Mungu amekaa na wewe, amekupa nafasi ya mwisho. Huyu mwenzenu nataka nimrudishie uhai wake, alifanya nini ndani ya kanisa? Kama ulinunua kamarumaru kamoja, unamwambia tu, wewe Mungu, nilinunua kamarumaru kamoja na lile kanisa lijaisha, ninatamani ninunue hata marumaru tano. Mungu, aha, anataka kununua marumaru tano, anakurejeshea uhai wako, alafu anaanza kufuatilia, anaanza kufuatilia, anaona kumbe wewe ni mtapeli, ulisema marumaru tano alafu hujanunua, anakurudisha pale pale tena. Ukianza kuomba tena, ukianza kuomba tena, unaanza Mungu, naomba unirudishie uhai wangu, nitanunua marumaru. Alafu Roho Mtakatifu anakukumbusha ile moja, mbona hujanunua? Unasema basi Mungu, liwalo na liwe, ipokee roho yangu, kwa sababu hauna ujanja, ulidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro alikuwa anatembea sehemu mbalimbali. Hii wilaya imeshapanuka, wilaya imeshakuwa kubwa, jengo tumeshakuwa nalo zuri ambao umefanikiwa kuliona. Hebu chukua lile gari ambalo wilaya inatumia, alafu chukua.